Tunapozungumzia bajeti, tunazungumzia makadirio ya mapato na matumizi ya serikali kwa mwaka wa fedha, ambao kwa kawaida kwa Tanzania mwaka wa fedha unaanza tarehe 1 Julai na kuishia tarehe 30 Juni ya mwaka unaofuata. Sasa umuhimu wake wa kuwa na hiyo bajeti ni kwamba kwa Tanzania tuna mipango ile ya kwanza tuna ile tunaita vision, tuna maono yetu ya dira ya mwaka 2025 tunataka kuwa lakini inapasuliwa katika vipande vidogo vidogo vya mipango ya miaka mitano mitano, na ile miaka mitano inawekwa katika mpango wa mwaka mmoja. Sasa bajeti ni chombo cha kutekeleza hiyo mipango ambayo tumekuwa tukijiwekea katika sekta mbalimbali. Bajeti ya mwaka jana tulikuwa na shilingi trilioni 22.5, sasa hivi tuna shilingi kama 29.5. Sasa hilo ongezeko tu linamgusa Mtanzania kwa sababu tujue kwamba hizo fedha za bajeti asilimia 51.5 itatokana na kodi. Na tunapozungumza kodi, basi kwa kweli itamhusu karibu kila mtu. Kuna hizi kodi kwa mfano za ongezeko la thamani, lakini ambayo inamgusa moja kwa moja Mtanzania wa kawaida ni vitu kama vile kodi katika vinywaji. Tumeona anayekunywa soda, atakayekunywa bia, atakayevuta sigara, inamgusa. Kodi kwenye miamala ya fedha itategemea sasa hapo, maana bado nafikiri kuna utata kati ya TRA na vyombo vya fedha kwa mfano au mamlaka za makampuni ya simu. Kama ikitokea ile asilimia 10 ya kuhamisha fedha na kupokea fedha ikihamishiwa kwa mteja, kwa kweli itagusa watu wengi sana wa chini, kwa sababu wanafanya miamala mingi sana kwenye simu. Pia serikali inakuwa ina wajibu wa kutoa huduma na bidhaa za umma, kwa maana ya afya, kwa maana ya elimu, kwa maana ya miundombinu, barabara, viwanja vya ndege, bandari na kadhalika, reli, ina wajibu wa kuleta usalama na vyote hivyo. Sasa serikali inapata wapi pesa? Serikali haina duka la kwenda kuuza na kupata pesa. Serikali haiwezi kwenda kwenye kiwanda na kuprint fedha zile. Inapata mapato yake ya kikodi na yasiyo ya kikodi. Lakini pia wananchi pia wanasahau kitu kimoja, kwamba tunapolipa kodi kwa kweli tunajipa ubavu wa kuibana serikali, wa kuidai serikali ituletee bidhaa na huduma za umma, ituletee afya, ituletee elimu. Tusipolipa hatutakuwa na uhuru. Mimi nchi ninazofahamu kusema kweli zimeendelea kwa sababu sio tu kulipa kodi, kwamba zimelipa kodi na ile kodi ikatumika vizuri. Hapo ndipo pa